Karibu mtazamaji wetu katika kipindi chetu hichi cha Urithi Wetu. Katika sehemu hii tunaye mgeni wetu ambaye ni Mheshimiwa Ismail Jussa Ladhu. Yeye ni mwanamaridhiano, yeye ni Mzanzibari kindakindaki. Mheshimiwa Ismail, tunakukaribisha katika Urithi Wetu.
Asante,
Karibu sana. Zipo kauli miongoni mwa jamii yetu zinakuwa zinamzungumza Mzanzibari. Kwa mfano, wako watu utawasikia wanazungumza huyu Mwarabu huyu hapa si kwao, au huyu chotara huyu si Mzanzibari sawa sawa, au huyu amekuja hapa na mbio za mwenge, huyu si kwao hapa, au huyu amekuja hapa mgongoni, huyu si kwao. Labda tuambie Mheshimiwa, hasa nini hasa chimbuko na chanzo cha kauli hizi, kwa sababu tunavyofahamu tafsiri ya Mzanzibari ipo kisheria. Hii mitazamo hii imetokea wapi? Karibu Mheshimiwa.
asante sana. Kwanza nishukuru kunipa fursa ya kuwa mgeni wenu katika kipindi hiki kipya cha Urithi Wetu kinachozungumzia Zanzibar, Wazanzibari na Uzanzibari. Na niseme mimi nikiwa mmoja anaojifaharisha na Zanzibar na Uzanzibari wangu, ni furaha na heshima kubwa sana kupata fursa ya kuzungumza katika kipindi hichi. Sasa swala ulilozungumza ni swala pana sana, na pengine muda ndani ya kipindi hichi kifupi hauwezi kutosha kuzungumza kwa mapana yake, lakini nianze kwa kusema kwamba dhana yenyewe ya Uzanzibari kama ni ujana nchi, tunapowasikiliza wazee wanaofahamu historia wanaihusisha, ilikuja na mwamko wa kutaka kudai uhuru baada ya kutawaliwa na Mwingereza. Visiwa kama visiwa vilikuwepo na vina historia refu sana ya kujitambulisha kama dola katika dunia hii. Vilikuwa na serikali mapema sana, vikatambulika kimataifa kiasi cha kuwa na mahusiano ya kibalozi au mahusiano ya kidiplomasia na nchi kubwa za dunia miaka hiyo. Ukianzia na nchi kama Marekani kuanzia mwaka 1837, lakini baadaye zikafuatia nchi kama Uingereza, Ureno, Ufaransa, Ujerumani, Italiana na nchi nyingine nyingi tu. Lakini ile dhana ya wananchi wake kujitambulisha kwamba sisi Wazanzibari, wanavyosema wazee, ni kwamba ilikuja katika miaka ya 1930 huko, alipotokezea bwana mmoja ambaye alikuwa akiitwa Khalil, akaanzisha gazeti akaliita Zanzibari, na ilikuwa ni mara ya mwanzo kujaribu kuzishinda zile attempts au yale majaribio yaliokuwa yakiwafanya watu kujitambulisha kwa asili na makabila yao. Na unajua walipokuja Waingereza, kama kawaida ya ukoloni, wakoloni mara nyingi hawaanzishi kitu kipya, lakini ili ukoloni ufanikiwe kuwatawala, unaamini katika kuwagawa unawatawala, kwa sababu wakiwa kitu kimoja si rahisi kuwatawala wakijitambua. Kwa hivyo walipokuta hapa kuna utambulisho ule wa asili za watu na makabila ya watu, ikawa wao ni kuyachochea yakuwe yale, na badala ya kwamba nimo kijamii tu, ikafika pahala pa kuchochea kuanzishwa jumuiya za kikabila. Kwa hivyo katika taarikhi tukitizama tunakuta kwamba kulikuwa na jumuiya miongoni mwa jumuiya za mwanzo kuanzishwa nafikiri ilikuwa ni Indian Association. Yani jumuiya ya Wazanzibari wenye asili ya Kihindi, lakini wakajiita Indian Association, na wakisimamia maslahi yao ya kibiashara including pamoja na masuala ya usafirishaji wa karafuu.
Baadaye kwa sababu wazalishaji wa karafuu wenye mashamba wengi walikuwa ni jamii yenye asili ya Kiarabu, na wao ili kupambana na kundi hili kimaslahi wakaanzisha jumuiya yao ya Arab Association, yani jumuiya ya watu wenye asili za Kiarabu. Na hiyo tena baadaye ikazaa wengine miongoni mwa jamii za Kiarabu, ikatokea tofauti ya kusema kwamba hawa wanaojiita Arab Association wengi ni wenye asili ya Kiomani. Kwa hivyo wenye asili ya Yemen wakaanzisha jumuiya yao wakaita Arab Hadhrami Association kwa maana ya Washihiri. Na baadaye tena zikaja katika miaka 30 ikaanzishwa African Association of Zanzibar kwa maana ya jumuiya ya Afrika, na zaidi ilikuwa ikihusisha watu wenye asili ya bara waliokuwa wamehamia Zanzibar. Na kwa mujibu ukenda katika jumba la nyaraka hapa unakuta kwamba jina la asili hasa la jumuiya hiyo wenyewe wakijiita ni wageni, kwa sababu wamejiandikisha kama ni African Association of Immigrant Workers, kwamba ni jumuiya wa Afrika wahamiaji wanaofanya kazi Zanzibar. Na mwanzo na kale iliwajumuisha wengi, lakini baadaye Washirazi nao wakaona kwamba wengi wameshaanzisha jumuiya zao, wao walikuwa wakijinasibu kwamba wao ndo unasema indigenous population, yani raia wa asili wa visiwa hivi, wakasema inaonekana tutaka kupigwa kumbo hapa. Kwa hivyo na wao wakaanzisha Shirazi Association, lakini baadaye ikaanzishwa pia Comorian Association, yani jumuiya ya watu wenye asili ya Ngazija na nyingi nyingi. Inasemekana kwamba hizi jumuiya hasa kubwa zinazotajwa ni hizi, lakini wanasema hasa kwamba ulikuwa ukenda katika rekodi za Mambo Msige, jumuiya zilizosajiliwa zilikuwa zinakaribia 17 katika visiwa vidogo kama Zanzibar, na wengine hata kuna makabila fulani, kwa mfano kwa bara ziko rekodi zinaonyesha kwamba kwa mfano Wanyamwezi waliwahi kuanzisha jumuiya yao mbali ya ile African Association. Iko rekodi kwamba Wamanyema walianzisha jumuiya yao. Sasa tusende sana sababu tutachukua muda mrefu, lakini nachosema ni kwamba hizi Waingereza walizitilia mkazo sababu kwa wao kila watu wakijibagua na wakijitambulisha kwa misingi ya kikabila, kwao ilikuwa ni aula zaidi, kwa sababu inafanikisha kuwatawala watu wale katika misingi ya kikabila. Na ndio maana hata walipokuja kuanzisha baraza la kutunga sheria, yani Legislative Council au kwa maarufu ikiitwa LegCo, basi uwakilishi pia wakaweka katika decree, yani sheria waliopitisha kwamba huo ni kupitia makabila. Sasa turudi katika Uzanzibari. Ilipokuwa kwamba kila mmoja kasukuma katika kabila yake, huyu bwana Khalil ambaye inasemekana alikuwa ana asili ya Kikashmiri upande mmoja na upande mmoja Mngazija alikuwa kachanganya, au kwa lugha iliyosema ataitwa Chotara. Huyu akaona kwamba haya hayatupeleki kunakotakikana, kwa hivyo yeye akaamua kuleta hisia za ujananchi. Kwa hivyo akaanzisha gazeti akaliita Zanzibari, ili kutaka watu wote wajitambue kwa nchi yao, na wenyewe wanasema kwamba hapo ilikuwa ndio mwanzo pa kuzaa hii fikra kwamba tuwache hizi asili, tunaweza kuona kwa kila mmoja na asili yake, lakini sote tunaunganishwa na nchi yetu kwamba sisi ni Wazanzibari na kwetu ni Zanzibar. Kwa hivyo ikaja hiyo sasa baadaye vuguvugu la kudai uhuru, ili kufupisha maelezo haya kwa sababu ni marefu sana, ikaja sasa kuundwa kwa vyama vya siasa. Na vilipokuja vyama vya siasa, vyama vikubwa viwili hapa, cha kwanza kuasisiwa kilikuwa chama kilichokuwa kikiitwa Hizbul Watan Liraiyati Sultan, yani chama cha wazalendo raia wa sultani wa Zanzibar, na kwa Kiingereza baadaye kaja kikaitwa Zanzibar Nationalist Party, yani ZNP. Na upande mwingine kikaanzishwa chama cha Afro Shirazi Party ambacho kilikuwa ni muunganiko wa jumuiya mbili, ile jumuiya wa Afrika na wale wa Shirazi ambao walikuja wakaungana mwaka 57 na kuunda chama hichi. Sasa kwa nini nimeyasema haya? Walipokuja hawa ZNP au Zanzibar Nationalist Party, hawa walisema kwamba kama jina lao linavyojionyesha ni chama cha wazalendo wa Zanzibar. Kwa hivyo wao walisema kwamba utambulisho wao ni Uzanzibari, na ndio maana ikaitwa hiyo dhana ya uzalendo, nationalist. Lakini wakosoaji wanasema kwamba pamoja na kutumia dhana ya Uzanzibari, lakini ilijikita zaidi katika kumidentify Mzanzibari mwenye utamaduni fulani.
Ambao umenasibika na bahari ya Hindi, sababu Zanzibar imefanya historia yake imeandikwa na pepo za musim za monsoon ambazo zinavuma katika bahari ya Hindi. Kwa hivyo ikawa focus kubwa zaidi imejielekeza katika utamaduni uliojikita katika bahari ya Hindi, na kwa hivyo wengine wakosoaji wanasema kwamba ndio ile dhana ya kuona kwamba wale wenye asili ya bara walikuwa hawatambulikani ipasavyo, na hili ni katika mambo ambayo bado yana ukinzani katika historia yetu, kwa sababu ukenda kwenyewe waasisi wa ZNP ambao walikuwa ni wazee kutoka eneo la Kiembe Samaki baada ya vinavyoitwa maarufu vita vya ng'ombe mwaka 1954. Ni hadithi nyingine refu, tukizungumza itachukua muda mrefu hapa, lakini wengi wao hawa walikuwa ni watu ambao wana asili ya bara, walikuwemo Wanyasa, walikuwemo Watanganyika, walikuweko Wamanyema, walikuweko watu wa makabila tofauti yenye asili ya bara. Lakini ilipokuja kuzama ile itikadi ya utambulisho wa Mzanzibari, ikachukua zaidi utamaduni unaonasibika na bahari ya Hindi. Kwa hivyo ndio ilipokuja ile dhana ya kuona kwamba Wazanzibari au hawa watu wengine wa jamii nyingine kama vile si Wazanzibari ambao wana haki zote na ni Wazanzibari kama Wazanzibari wengine. Sasa upande mwingine walipokuja Afro-Shirazi, kwanza Afro-Shirazi Party kama jina lake linavyoonyesha, wao wamejitambulisha wazi wazi na makabila makubwa mawili, wa Afrika na Washirazi. Na hawa wakawa wanasema sasa kwamba Zanzibar ni nchi ya Afrika. Kwa hivyo uzalendo waliokuja nao wao ukawa ni Uafrika. Lakini Uafrika huu tafsiri yake uliopewa ni kwamba haukuwa Uafrika kwamba mtu yoyote ambaye anajifungamanisha na bara la Afrika ni Mwafrika. Kwa hivyo kwamba hata mimi kwa nimezaliwa ndani ya Afrika nitakuwa Mwafrika, na ndio maana ukienda Mauritius walio wengi ni watu wenye asili ya Kihindi, lakini wanahesabika ni Waafrika, ni wanachama wa Umoja wa Afrika. Ukienda Afrika Kaskazini, nchi kama Misri, Libya, Tunisia, Mauritania, Morocco na wengine ni jamii zenye asili ya Kiarabu, lakini ni Waafrika. Ukienda pengine katika nchi ambazo zilikuwa na jamii za wazungu kama Afrika Kusini au wakati ule Northern na Southern Rhodesia, zilikuwa na jamii za wazungu ambao wakajitambulisha kama ni Waafrika, lakini Uafrika huu uliokuwa ukitumiwa na Afro-Shirazi ulikuwa ni Uafrika ulionasibishwa na watu weusi, na haikufichwa. Ukienda katika maandishi yako ya kwa mawasiliano baina ya bara na Zanzibar kusema kwamba chama cha watu weusi ni chama chenye thamani sana kwa Waafrika. Kwa hivyo kwa wao Afrika huu ukawa umenasibishwa na ukabila kuliko kwamba ni bara la Afrika. Kwa hivyo zile dhana mbili ya Uzanzibari wa ZNP ambao umejikita zaidi katika utamaduni wa bahari ya Hindi, ambao ukiona wengine wenye asili ya bara labda si Wazanzibari kwa ukamilifu wao, na huku una dhana ya Uafrika ambayo nayo haitambui watu wote wa Zanzibar wadamu wamezaliwa Zanzibar ndani ya Afrika, akiwa Afrika ni watu wa jamii fulani tu, na zaidi kananasibishwa na watu wenye asili ya bara. Kwa hivyo zikawa kuna mvutano wa makundi haya mawili, na nadhani hayo ndio yaliyopelekea hayo ulioyauliza kwamba matokeo yake yakaingia katika siasa na mapambano yale ya kisiasa. Kwa hivyo tofauti na nchi za wenzetu ambazo vyama viliundwa kupigania uhuru vikaunganisha watu, sisi kwetu ikawa vyama vyenyewe vimeanza kuwagawa watu, na matokeo yake ndio hasama ambazo zilikuja na hizo zinazoitwa zama za siasa kuanzia mwaka 1957 uchaguzi wa mwanzo ulipokuja nchi hadi mwaka 1964, na ilileta madhara yake, sababu ilileta hasama, ikaleta magomvi, watu kutengana na hatimaye kupelekea machafuko na hata mauaji. Uchaguzi wa mwaka 61 mwezi Juni, watu 68 waliuawa Zanzibar katika rekodi rasmi ya ripoti ya serikali ya uchunguzi. Lakini hatimaye mwaka 64 akafanyika mapinduzi ambayo yalileta umwagaji mkubwa wa damu na watu kujeruhiwa na wengine kukimbia nchi. Kwa hivyo ameleta athari kubwa sana, na ungetegemea kwamba baadaye, baada ya mapinduzi, kama ilivyokuwa imesemwa kwamba lengo ni kuwaleta watu pamoja na kuondosha aina zote za ubaguzi kama ilivyokuwa ikisemwa, lakini baadaye serikali ya mapinduzi yenyewe nayo haikujielekeza, ilipitisha sheria nzuri sana, decree namba 6 Baraza la Mapinduzi, ambayo ilikuwa inaitwa Unity, Reconciliation and nimesahau la tatu, lakini kuna maneno matatu mle kwamba inahimiza umoja na maridhiano ndani ya Zanzibar, decree namba 6 Baraza la Mapinduzi. Lakini utekelezaji wake Haukuwa katika lengo la kuwaleta watu pamoja, na ndio maana katika matukio tunajua hapa kwamba kuna watu, kwa mfano jamii za Wangazija wakaambiwa kwamba si raia Zanzibar, hata kama amezaliwa kwa vizazi na vizazi, kwa sababu wakaambiwa hawa ni raia walikuwa wamejinasibisha na Ufaransa huko nyuma. Sasa unashangaa ikiwa ni raia Mfaransa, raia Mngereza, haya ni mambo ya koloni yalikuja kututawala Afrika, wametugawa. Kwa nini na sisi baada ya uhuru bado tunaendelea kujitambulisha na nasaba zile na kusema kwamba huyu hawezi kuwa raia wa Zanzibar ati kwa sababu nchi yake asili ilikuwa inatawaliwa na Mfaransa, haikutawaliwa na Mngereza? Wakati wote ni wageni hawa. Lakini kama hiyo haitoshi, baadaye tunajua kwamba wengi waliokuwa na asili ya Kiarabu walikuwa wakionekana kwamba si kwao hapa. Na hiyo kama haitoshi, katika mfumo wa elimu kwa mfano, elimu ikawa inatolewa hasa katika masuala ya kupasisha mitihani, ikawa inaambiwa kwamba huko nyuma Afrika hakusoma, kwa hivyo sasa mtu hatopasi kwa mujibu wa uwezo wake wa ufahamu na alivyofanya mitihani, lakini kukatengwa asilimia za kupasisha watu. Kwa hivyo ikawa kwa mfano unasema 80 wa Afrika, asilimia sijui 15 nafikiri walikuwa Waarabu, sijui asilimia 4 Wangazija kama nakumbuka vizuri, asilimia 1 Wahindi.
Asilimia.
Kwa hivyo unakuta kwamba inawezekana sikuzipatia sasa, lakini ni katika misingi kama hiyo hasa ikawa inaendelea kubagua watu, na hiyo imepelekea hasa kuendeleza kurejesha kule tulikokuwa tumetoka. Lakini kama hiyo haitoshi, baadaye hata huo Shirazi, chama kilichofanya mapinduzi kinaitwa chama cha Afro Shirazi, Afro Shirazi Party. Lakini baadaye mwaka 71 ikaja hoja kwamba Washirazi waukane ushirazi wao, kwamba hakuna Mshirazi. Na hata Sheikh Thabit Kombo ambaye mwenyewe alikuwa ndo katibu mkuu wa chama cha Afro Shirazi akijinasibisha na Ushirazi, akaambiwa aende akasaini hati ile ya kusema kwamba yeye si Mshirazi. Sasa vitu kama hivi badala ya kusaidia kujenga umoja vikaongeza hizi hasama. Sasa hao waliokuwa wakibaguliwa na wao watarejesha mapigo. Kwa hivyo ndio ilipokuja kwamba ikiwa utaniambia mimi ni Mwarabu si mgeni hapa, ukiwa utaniambia mimi si raia hapa, au ukiniambia mimi ni Mhindi si raia hapa, ukiniambia mimi Mngazija si raia hapa, na mimi nitakwambia na wewe Mwafrika wa bara si kwenu hapa, wewe chogo, wewe umekuja na mwenge hapa, unaona. Kwa hivyo ndio hizo lugha ulizosema zina ni lugha za utani mitaani, lakini zinawasilisha zile hisia ambazo zilikuwa zimejengwa. Kwa hivyo ni bahati mbaya sana nasema kwamba wakati Uzanzibari ulikuwa unapata chachu ya kunyanyuka, na kitu kimoja nikisahau nikiseme kwamba baada ya kuanzishwa ile gazeti la Zanzibar, ilifika pahala kabla hizi siasa hazijaja zikaleta chuki hizi, mwaka 1955 serikali ya Zanzibar wakati ule, na nafikiri ndio katika pengine koloni pekee, pamoja kwamba hatukuwa koloni, tulikuwa mahamia, lakini mahamia jina tu kwamba inahamiwa na Waingereza, lakini katika hali zote tulikuwa tunaendeshwa kama ni koloni vile vile. Lakini kupitia sultani wakati ule Said Khalifa bin Harub, ilipitishwa sheria inaitwa Zanzibar Nationality Decree ya 1955, 1955. Kwa hivyo Uzanzibari si tu kwamba ulikuwa umeshuka kwa kutambulishwa, ulitungiwa sheria kwamba kuna raia wa Zanzibar ambao wanaitwa Wazanzibari na imetamkwa vizuri. Kwa hivyo lakini halikusaidia kwa sababu hizi siasa ambazo zilikuja baadaye. Sasa tumekwenda hivyo, lakini baadaye hasa 1984 ilipokuja awamu ya tatu na ikapitishwa katiba mpya ya Zanzibar mwaka ule, moja katika vifungu vilikuwa ndani ya katiba ile ilikuwa ni kumtambua rasmi sasa Mzanzibari kwamba Zanzibar wananchi wake ni Wazanzibari, na ikasemwa hasa Uzanzibari huu upatikanaji wake na kuondoka kwake sifa ya Uzanzibari kutafuatana na sheria itakayotungwa na Baraza la Wawakilishi. Kwa hivyo hatimaye ikatungwa sheria, nafikiri kama nakumbuka vizuri, sheria nambari 1 ya mwaka 1985 ndio ambayo iliyokuja kumfafanua na kumtafsiri nani Mzanzibari. Na kwa hivyo ungetegemea pia baada ya kufika hapo, kwa sababu haikuzingatia tena misingi ya asili zetu, tungetegemea yoyote ambaye amekidhi vigezo vya kisheria atambulikane kwamba ni Mzanzibari. Lakini kwa sababu ya chuki hizi za siasa, kile kipindi cha utulivu mzuri ambao kilikuja na awamu ya tatu baada ya pale, na awamu ya tatu moja, mimi nilikuwa mwanafunzi lakini nakumbuka vizuri sababu ilileta hamasa kubwa ndani ya nchi wakati ule. Tulikuwa tukishuhudia vipindi katika radio Zanzibar, katika television Zanzibar wakati ule vikihuisha Ile dhana ya Uzanzibari. Umeona vipindi kama Zanzibar ni njema atakaye aje, ikifafanua sheria. Kwa hivyo kila mtu akijiona fahari kwamba yeye ni Mzanzibari. Lakini hatimaye vilipokuja vyama vingi, viliporuhusiwa tena mwaka 92, watawala walipoona kwamba wamepoteza kete zote za kuweza kushawishi watu kuweza kuunga mkono, na wakaona kwamba upinzani umepata nguvu kubwa, wakadhani njia pekee ya kuua nguvu ya upinzani ni kurudisha chuki zile. Kwa hivyo pakaanza sasa tena kusema kwamba chama hichi na tusifichane. Wakati ule ilipoanzishwa CUF wakasema kwamba CUF chama cha Waarabu, CUF chama cha Sultani, CUF kinataka kurudisha utumwa. Kwa hivyo ili kutaka kugawa baina wale watu wengine wajione kwamba chama chao ni CCM kwa maana wa Afrika walikuwa wakiambiwa, na hawa wengine hichi sio chama chao. Walipoona hilo halikufanikiwa, wakaanza kusema kwamba hichi chama cha Pemba. Kwa hivyo tukaondoka katika dhana ya yule usema wewe ya Waarabu na Uafrika na kuja kwa Mwenge, sasa ikaja kubagua watu kwa misingi ya Unguja na Upemba, lakini hata na hilo nalo pia halikufanikiwa. Kwa hivyo tumekuja mpaka baada ya figisu za mwaka 2015 ndio tukashuhudia lilosema tena kubebewa mabango kwamba machotara Zanzibar si kwao. Kwa hivyo na unajiuliza Zanzibar hivyo utamgusa nani ambaye si chotara? Kwa sababu jamii ya Kizanzibari yote ni ya mchanganyiko. Na ndio maana kwangu mimi ukiniuliza, na labda nifungie kwa maelezo hayo, kwamba tunafanya makosa sote ambao tunajaribu kuwatoa watu wa jamii fulani kwamba tusifanye ni Wazanzibari. Iwe wewe una asili ya Kiarabu au ya Kihindi au ya Kingazija ukasema kwamba labda, au Kishirazi ukasema Waafrika wenye asili ya bara hawana sifa za kuwa Wazanzibari kwa ukamilifu wao, au Wazanzibari wenye asili ya bara kusema kwamba Wazanzibari wenye asili ya Kiarabu au ya Kihindi au ya Kingazija au Kishirazi kwamba wao si kwao. Tunafanya makosa sote sisi hapa ni kwetu. Asili zetu hazipaswi kutubagua, kwa sababu Zanzibar ni visiwa, ni pahala kama ilivyo desturi ya visiwa vyote duniani, ni pahala pa watu mchanganyiko, tumeoana. Leo hapa huwezi ukasema kwamba hatuna mwingiliano wa kuoana wa karibu sana baina ya makabila yote yaliyokuweko Zanzibar. Na Mzanzibari hasa mzuri ni yule ambaye amepikika kutokana na mchanganyiko huu wa jamii mbalimbali zilizokuwa Zanzibar. Kwa nasema tunafanya makosa sana, lakini tumekuja hapo kwa mtazamo wangu mimi mara nyingi kwa sababu ya siasa, kwa sababu ya kutaka madaraka, kutaka kuungwa mkono. Tunadhani unapotaka kulitoa kundi fulani ukalifanya kwamba hili silo, utapata kuungwa mkono na wale wengine, na hayo yametupelekea athari kubwa sana. Kwa hivyo tulidhania sisi baada ya maridhiano ya mwaka 2009 ambayo yalizaa serikali ya umoja wa kitaifa, tulidhani kwamba hili lingeweza kuja kutuunganisha tena na kufuta haya makovu yaliyokuja kurejeshwa na mfumo wa vyama vingi kwenye mwaka 92, lakini tumegundua kuna baadhi ya watu bado wanaamini katika sera zile zile za kutaka kutuwagawa watawale. Ndio yale yale, sababu kuna watu dhamira zao ni kututawala kama waliofanya Waingereza kutugawa na kututawala, na hawa wapya vile vile wanafanya kazi ile ile ya kutugawa kutawala. Ni juu yetu sisi kukataa yote, tukasema lazima tu embrace, tukumbatie Uzanzibari kwa ujumla wake, tusimbague mtu kwa asili yake. Huwezi ukasema hapa kwamba Mzanzibari labda ni watu wa jamii fulani tu. Mzanzibari ni mtu yoyote ambaye ama amezaliwa Zanzibar kwa mujibu wa sheria zetu, au hata kama hakuzaliwa Zanzibar, amechukua Uzanzibari kwa tajinisi, maadamu amepakubali kwamba hapa ni kwao na yuko tayari kupatumikia kwa dhati, kupafia ikibidi, basi huyo ni Mzanzibari.
Ni kwa namna gani sasa basi ili tukaweza kuhuisha au kuzisimamisha vyema hisia zetu katika Uzanzibari na tukaziondosha katika mitazamo au hisia za kikabila za kusema huyu ndiye, huyu siye, huyu nusu, huyu si halisi. Unahisi tufanye nini? Au nini kifanyike?
Unajua, kwa mtazamo wangu mimi kwamba haya ambayo nimeeleza yalifanyika yameacha athari na makovu mengi sana katika jamii yetu, na kwa hivyo kazi ya kutengeneza pia inataka juhudi kubwa na yenye hatua nyingi tofauti katika nyanja tofauti zifanyike na watu pamoja. Lakini kama kuna jambo moja ambalo tumejifunza sana, na katika hili napenda sana kumnukuu almarhum Maalim Seif Sharif Hamad, mmoja katika watu ambaye alijitolea pakubwa sana kujenga Uzanzibari ambao haubagui mtu.
Na alikuwa mtetezi mkubwa katika hilo. Kila siku nakumbuka akituwaidhi na akituambia kwamba mambo haya yanategemea uongozi wa nchi. Ukiwa na viongozi ambao wataunganisha watu, basi watu ni rahisi kuacha tofauti zao wakasahau na wakawa kitu kimoja. Na ni kweli ukitizama awamu ya tatu ambayo yeye alikuwa waziri kiongozi na mzee Ali Hassan Mwinyi alikuwa rais, ilifanikiwa katika hilo. Muda wa miezi 18 tu walifanikiwa kabisa kuwaunganisha watu wote, kila mmoja akijifaharisha kwa Uzanzibari wake, kwa sababu uongozi juu ulikuwa unaamini katika mshikamano, katika kuwafanya watu wote wajione ni wamoja na wote ni Wazanzibari. Lakini hapo hapo alikuwa akituambia kwamba ukipata viongozi ambao wanaamini katika mfarakano, basi watawafarakanisha watu, na hiyo pia tumeliona. Ndio maana tulikuwa tunasikia lugha viongozi wakubwa nchi wanakaa juu ya majukwaa wanahubiri ubaguzi ambao usingetegemea tena katika miaka hii baada ya yote iliyopitikana kwamba bado tuwe na kitu kama hicho. Kwa hivyo hilo moja, nadhani tunahitaji kuwa na uongozi ambao unajitambulisha na Uzanzibari na si tofauti hizi nyingine zote, na unatambua kwamba Uzanzibari ni kama mseto ambao umechanganya kila kitu, na uzuri wake na urembo wake ni ule mchanganyiko. Ukianza kutoa kimoja kimoja hautabakia Uzanzibari. Ni kama vile unasema kwamba pilau ni pilau kwa sababu ya ule mchanganyiko wake, lakini we pilau ukasema utoe mdalasini, utoe uzile, utoe pilipili manga, wengine wanatia karafuu, utoe karafuu, utoe mbatata mbali, utoe nyama mbali, ikibakia si pilau, utakuwa mchele huo. Kwa hivyo nasema ni vivyo hivyo kwa Zanzibar. Ukianza kusema huyu siye mtoe na huyu siye mtoe, hatimaye kitachobaki hakii tena ni Uzanzibari. Uzanzibari ni ule mchanganyiko wake. Kwa hivyo hilo moja tutakuwa tunalihitaji, lakini haitoshi kwa kusema tu, nataka na hatua. Kwa hivyo moja la kwanza ni waliokuwemo katika mamlaka kuhakikisha kwamba wanaondosha aina zote za ubaguzi katika utoaji wa haki na uendeshaji wa serikali. Hapa leo imekuwa kawaida, tumeona karibuni hapa ilipokuja masuala ya kutoa vitambulisho vya Mtanzania, kuna watu jamii fulani zimeitwa uhamiaji, tena unaona hasa kwamba zimepelekewa barua jamii zile tu kuitwa kuambiwa kwamba kuna watu ambao wasohamishika, walikuwa jina lao walikuwa wanawaita. Hasa unashangaa kwamba kwa nini hawa tu? Hapa ni pahala pa mchanganyiko. Huyo unayemwambia kwamba hapa athibitishe uraia wake, pengine yeye ana vizazi vitano. Chukulia kama mimi mfano wangu, mimi hapa ni kizazi cha tano. Sasa huyo anayenihoji pengine yeye mwenyewe hakuzaliwa hapa, yeye mwenyewe pengine kahamia tu hapa, lakini kwa sababu ana sifa fulani anajiona yeye ni Mzanzibari zaidi. Kwa hiyo nitasema inapaswa tufike pale tuyapige vita haya kwamba serikali itoe huduma si kwa kutizama asili za watu. Sote tunajua hapa kwamba tangu mwaka 72 baada ya kuuawa Mzee Karume ilielezwa na ndio imekuwa hivyo kwamba kazi hizi katika vikosi vya ulinzi na usalama watu wa jamii fulani Zanzibar hawaajiriwi sababu hawaaminiki. Ilitokana na ile iliyokuwa ikiambiwa nyimbo hasa zikiimbwa kwamba mtoto wa nyoka naye nyoka. Hasa haiwezekani kama Zanzibar ni jamii ya watu wote, ukasema kama kuna watu wenye asili fulani au makabila fulani hawapaswi kuajiriwa katika kazi fulani, inaleta ubaguzi. Lakini tumeona vile vile kwamba ubaguzi wa visiwa vile vile ambao unaendelezwa leo, watu tumewafikisha pahala mtu anakwenda kubadilisha cheti chake cha kuzaliwa, kazaliwa Pemba anafuta aseme kazaliwa Unguja ili kujihalalisha aweze kupata kazi. Leo imefika mtu analazimika kuchukua kadi ya Chama cha Mapinduzi, hakiamini, lakini anajua hapati kazi kama hajatoa kadi ya Chama cha Mapinduzi. Hasa mambo kama haya hayasaidii kuleta umoja. Ilipaswa tufike pale, na sheria ya utumishi wa umma ya nchi hii, Public Service Act, inasema kwamba uajiri katika serikali utakuwa based on meritocracy, yani utategemea uwezo na sifa na weledi wa mtu. Lakini leo sivyo ilivyo. Tuna kitengo hicho kinaitwa GSO Ikulu pale, kazi yake ni kupekua watu asili zao tu, si kwa sababu wewe una uwezo wa kazi unayoomba, lakini kwamba je, wewe Huko katika asili fulani au ukoo fulani au jamaa fulani. Kwa sema haya yanapaswa pia upande wa serikali yaondoshwe. Upande wengine ni vyetu sisi vyama vya siasa na vyama vyote vya siasa, tuwe tunahubiri umoja na kusisitiza Uzanzibari wetu kuliko hizi asili nyingine za tulizokuwa tunazo. Na upande mwingine vile vile tunahitaji kuhuisha Uzanzibari tangu vijana kwa wadogo. Kwa wenzetu uzalendo unafundishwa tangu vitoto vikiwa vidogo kabisa. Kwa hivyo mimi ukiniuliza sema kwa mfano mitaala katika maskuli yetu inapaswa ikuze uzalendo na utambulisho wa Uzanzibari. Sisi bahati mbaya tumenyanyukia, sisi wengine tulikuja kuwa tumeasi tu kwa kutaka kujua ukweli, lakini tuliponyanyukia tulikuwa tunachukia mpaka jamii zetu, kwa sababu skuli ukenda ukisomeshwa historia unaambiwa Wazanzibari au jamaa wenye asili ya Kiarabu na Kihindi walikuwa wakiwanyonya na kuwakandamiza na kuwatesa Waafrika. Kwa hivyo sisi tulikuwa tukiwa jamii zetu kwamba wazee wetu walikuwa ni watu waovu, wamewatesa watu. Kumbe baadaye unapokuja kunyanyukia ukatafuta historia yako unaona kwamba yote haya ni propaganda za kisiasa zilikuwa zina malengo fulani. Sasa kurekebisha haya yataka na syllabus, mitaala ya skuli, wanaposomeshwa watoto wasomeshwe katika hali ambayo inakuza ile identity, ule utambulisho wa Mzanzibari kuliko hizi asili zetu na historia ambayo inazaa chuki kuliko kuwaunganisha watu pamoja. Lakini na jingine, katika teuzi za nafasi mbalimbali za serikali inapaswa jamii zote zionekane kwamba zimewakilishwa Zanzibar. Unaposikiliza vyombo vya habari vya Zanzibar, hasa vinavyomilikiwa na serikali, vikisikilikana watu waone ule mchanganyiko wa jamii ya Kizanzibari na vihuishe jamii ya Kizanzibari. Tukifanya hayo, mimi naamini kwamba Uzanzibari utahuika. Na muhimu kabisa kuliko yote ni kujua historia yetu sahihi. Na hili mnalolifanya nyinyi, nafikiri jambo la kutiliwa nguvu na kutiliwa mkazo, na wengi zaidi tufanye, kwa sababu wengi wanapotoka kwa sababu ya kutokujua historia sahihi ya Zanzibar. Tukijitambua katika historia ya Zanzibar, tutaweza kukataa hizi tambulisho za makabila au asili au kisiwa mtu anachotoka, na sote tutakumbatia Uzanzibari wetu. Na haya kama nilivyosema huwa yanafanywa kwa malengo maalum, na labda hilo ndio langu la kufungia. Unapokwenda kwa wanafalsafa kama Profesa Edward Said maarufu, alikuwa Marekani kule Marekani, mwenye asili ya Kifalastini, alikuwa anasema kwamba mtu akitaka kukutawala, jambo la kwanza atataka kukunyang'anya utambulisho wako. Na akasema anakunyang'anya vipi utambulisho wako? Utambulisho wa mtu wa jamii unategemea mambo mawili, historia na utamaduni. Kwa hivyo sisi tunaona unanyang'anywa historia, tunanyang'anywa utamaduni.